Tukisonga mbele ni kwamba wito kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuongeza rasilimali katika sekta ya biashara ndogondogo na zile za kadri ulitolewa wakati wa sherehe za kufunga maonyesho ya 25 ya biashara ndogondogo na za kadri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyofanyika katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogondogo na za kadri Wycliffe Oparanya alisema biashara hizo ni sekta muhimu na nguzo ya uchumi kwa mataifa mengi na inapaswa kutengewa fedha za kutosha. Timothy Kipnusu anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Maonyesho ya 25 ya biashara ndogo ndogo na zile za kadri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalihitimishwa leo kwa kutoa wito kwa wananchi wanachama kutenga fedha zaidi katika sekta hiyo. Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya alifichua kuwa sekta hiyo ni muhimu katika ukuaji wa uchumi na kuzitaka nchi wanachama kuzingatia kuweka kando fedha za kutosha ili kukuza biashara ndogo na zile za kadri.
We want this small business to make sure they access finance. I know each country is trying its best to ensure that these people here access finance for them to do their business without problems. Kenya here, you know very well, we have even Hustler Fund.
Wazungumzaji katika maonyesho hayo walizitaka nchi wanachama kuondoa vikwazo vya kibiashara ili kuwezesha usafirishaji huru wa bidhaa na watu.
Each year, this trade fair not only grows in size, but in diversity, creativity, and regional impact. We have noticed some of the uniquely locally manufactured, environmentally green technologies exhibited by our MSMEs that have showcased solar power and wind energy.
Mwenyekiti wa shirikisho la biashara ndogo na zile za kadri Josephat Manu alitoa wito kwa nchi wanachama hususan kamati ya uongozi kutafuta vyanzo mbadala vya fedha vitakavyowezesha kutoa msukumo wa kifedha kwa sekta hiyo.
Sisi tunahangaika kama private sector kutafuta watu wa kutufadhili. Serikali zinahangaika kutafuta mtu wa kufadhili, EAC tafuta mtu wa kufadhili. Kwa hiyo tunaona kuna haja ya kupata mtu wa kusimama ile badala ya BAT.
Maonyesho hayo ya biashara yaliyoleta pamoja nchi 8 ambazo ni Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan Kusini, Somalia, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni muhimu hasa katika kuiga ujuzi na kubadilishana mawazo mapya ya kibiashara kati ya nchi wanachama.
Today we are closing this market officially. Ba natumaini ya kwamba soko inaenda kuendelea. Physical market is closing, but let the market continue. Zile relationship, zile contacts ambazo mume exchange, muendelee nazo zikuwe za kufana ili muendelee kuuziana hizo bidhaa ambazo tumeona.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.